Huo mjani? Nakuuliza wewe unaenda wapi na huo mjani?
Mama, mimi naumwa. Kwa hiyo rafiki yangu akanishauri kidogo niwe natafuna hii.
Lengo lako ni kuniua, si ndio? Unataka kunimaliza ndo ulizike na nafsi yako.
Mama, hii dawa hii unaiona hii, kuna watu mashoga shoga wale wa usiku walifanya wanawangia wangia wazao vibaya. Hii mwisho wao. Huyu ndugu yangu ana UTI unavyomuona hapa, ana malaria sugu. Kwa hiyo kaniambia mimi sielewi vidonge donge ndio kimeza meza midonge donge inakwama hapa. Siwezi. Nikamwambia hii ukichemsha, ukinywa, ukilala.
Wana amekukutia wapi ya familia hii?
Unanikataa wewe mama, msema na familia.
Na hebu nikalie kimya. Wewe usiyekaa ukatulia kwenu kuto kuzunguka kwenye nyumba za watu. Naomba huo mjani katupe nje.
Lakini mama, mimi naumwa.
Hamna dawa zingine mpaka huo mjani. Si nimeshakwambia huo mjani ni hatari kwa afya yangu mie. Toka na huo mjani.
Shida sio mimi tu. Mimi nawapenda familia, ndio maana nimletea ndugu yangu dawa apate kidogo dawa na yeye awe sawa. Na we mamangu, kama utakuwa magonjwa masugu kama unayosemaga yanasumbua haponi, ukitumia hii sugu inatoka.
Wewe Paulo, naomba katupe mjani wako huo nje. Siuhitaji ndani ya nyumba hii.
Shika mwanangu, umetoka kule.
Kwa hiyo polo hunywi polo hii. Polo ndo mwisho wao hii.
Kaitupe mwanangu.
Polo.
Kama kuna dawa zingine unaweza ukatumia, tumia, lakini sio huo mjani.
Wazee wengine wanaopata mimba kama makusudi wajifungua kwa bahati mbaya, shida hii. Sawa.
Mimi nipo ndani.
Naona umefurahi siku ya leo. Kumekucha tu leo na furaha yako. Nina imani kila shetani na mbuyu wake, na siku hazifanani hata siku moja kamwe. Jumamosi haitaitwa Jumapili na Jumapili haitaitwa Jumatatu. Tabasamu lako tu. Ila mimi nyakati hizi ndo nyakati za kutoka.
Nilijua tu umeshaanza misamiati mingi ndo basi tena.
Na wewe
Mimi sitaki uondoke bwana.
sasa, si kama nilivyokuambia, mimi nikitoka ndo naenda kutafuta.
Mimi leo nimemiss kukaa na wewe hivi tukae wenyewe tufurahi. Umeshaanza misamiati tena, mimi hata sitaki uondoke.
Haya, niambie.
Na tena ni leo, na leo yani ikibidi hata chakula cha mchana hapa hapa.
Leo mimi nipo, siondoke. Kweli? Sawa, mimi leo nipo, siondoki na chakula cha mchana nitakula hapa hapa. Ulizike na hicho kilo chako.
Hata kilo gani? Kuna mtu asiyependa kukaa na mumewe au mkewe au upendi?
Ah, mimi napenda.
Hapo sawa, bora tu baba.
Ila sasa na wewe usizidishe sana, watoto wanaweza katoka chumbani huko akatuona wazee tena vipi mapenzi ya kizee hapa hapa. Kama unayataka hayo tuelekee chumbani.
Nibebe.
Hilo nalo jambo lingine. Ulivyo mzito hivi jamani.
Kwani ulikuwa unapochagua mtu mzito ulikuwa hujui madhara yake?
Hayo mambo unayoyafanya, unajua hapo tuko sitting room na watoto wakati wote watatoka ndani. Kama unayataka hayo twende chumbani.
Nibebe.
Hicho nacho kipengele kingine. Hivyo mwili wako huo ni kubebe. Unione huruma.
Sasa ulipokuwa unachagua mwili huu hukujua madhara yake.
Ni kweli nimechagua mwili huu, lakini wakati una miguu yako unatembea mwenyewe. Hivi ningejua kama ninakubeba ndo nakuja nayo huku, Kweli. Hata wewe mwenyewe usingetaka kuolewa. Kwa kweli ndo. Iko ngoja basi twenzetu.
Jamani.
Hatari sana.
Kuleni wanangu.
Wandugu. Bi mkubwa anajua kuunga. Vitu kama hivyo havipatikani kesho.
Wewe kijana, acha hayo matusi ya reja reja.
Yapi mzee?
Wewe bi mkubwa wako ndo alopika hichi chakula, mimi ndio niliopika.
Toba. Samahani faza, mimi nikajua bi mkubwa ndo kama maswala yetu yale. Si unajua angalia vitu kama hivi hapa. Unajua maboi kama sisi kuvisimamisha hivi hatuwezi. Sisi tushaanza kukorofisha tu pap pap, tumepasha, tumeviweka mezani, tunakula vitu tumechopeka.
Nyoka. Wewe nyoka huyo.
Nyoka?
Nyoka.
Acha plani. Sisi kwetu mboga, sisi wa China shua shusha sha nyoka tunakula. Lete sahani hiyo. Nyoka.
Wewe nyoka huyo.
Nyoka eh. Haya. Nyendo wetu.
Oya. Rudishie chakula mzee.
Polo. Mimi hapana, sihitaji tena chakula.
Mzee wangu. Aibu gani hii mbele ya mgeni baba? Unaongea vitu ambavyo havieleweki.
Polo, aibu ya nini wakati nyoka kabisa alikuja? Hizi ni hila zao tu.
Baba nisikilize basi.
Akupendi mwanako, anataka kulisha nyoka. Nyoka mzee. Nyoka. Si umemwona? Mwanako akupendi, anataka ule nyoka. Mwanako akupendi baba. Polo, babako wale nyoka. Babako wale nyoka Polo.
Wazee wangu, mimi naondoka hapa naenda mjini. Naomba nyie mkae ulinzi wangu na mimi nikae mlinzi wa wengine.
Tasha, ulishapotea, uendako siku, ila sisi tupo kuongoza mpaka pale utakapofika.
Sasa hivi kaka yake.
Sasa hizi hazinisaidii kitu mimi sasa hizi. Sema shida yako.
Samani, nilikuwa napaulizia kwa mzee Koga.
Koga? Koga, Koga, wewe ni nani yake Koga?
Bosi.
Bosi wako? Aha, kumbe naye bosi ana bosi. Basi mzee Koga mimi ndo bosi wake. Ila kipindi hicho, miaka inabadilika ujue. Yaani bosi kanunuliwa ndege na mfanyakazi. Yaani mzee Koga kanunulia mimi ndege. Sasa nikupe story kwa kiufupi kidogo. Yaani ile ndege mwanangu, ndugu yangu, ile ndege ndugu yangu ilinigaa majonzi sana na familia yangu nilipoteza. Tulikuwa naelekea huko Subania. Mara ghafla njiani nakwambia ni ya gari ili hapa mbele pa ajali kuja kushtuka hivi. Pa watu wote ya pecha pecha, watu wa pecha, watu wa pecha. Yaani wewe nasikwambie mtu, yaani nakwambia kidinilo hizi mwendo kasi la vile kipindi hicho zinanichanganya vibaya. Mimi nipo kwenye mdinga nakwambiaje, ile inaitwa pipa kipindi hicho, sasa hizi naita ndege, kipindi kile inaitwa pipa. Nakwambia mimi cha ajabu nakuta sijakaa vizuri hivi, nakuta na picha na gari kufatiki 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 kufatiki, nakuta mzigo pwa huu hapa huu pecha huyo, huwezi ukaamini kazi zangu hizo. Mara ghafla kusogea mbele kidogo, kutokana na ile tafaruku zile, umeona mbele kidogo nakutana na chuma imesimama yenyewe, kuangalia vizuri kumegoma pacha, yani pancha, yani pancha, yani mara sijakaa vizuri mwanaume nikashuka chini pecha, kuangalia chini hivi nakuta aya kichotokea, huwezi ukaamini dadangu, kati kati ya safari mbele sirudi nyuma sirudi, nakuta chuma chuma kumbe chuma kumbe mpiga basta bwana, jeki imekufa. Kuangalia vizuri hivi nakuta gani naye imekufa. Sijakaa vizuri, tubeless naye nimepanda juu, imepanda kwenye choki. Nikasema mama yangu, ajali yote imenifikia mimi siku ya leo. Wewe asikwambie mtu. Yaani nakwambia mzee Koga alinifanyia kitu kibaya nilivyorudi mtaani. Yaani nikasema kweli mzee Koga niheshimu mimi kama bosi wake. Wa, ubosi una shida. Unaona hapa mjini na kingine. Huyo huyo mzee Koga. Huyo mzee Koga namzungumzia hapa. Alishawahi kunijengea gorofa ambao lina matairi chini, lina slide, yani tairi lina slide multiple choice yani tairi hilo na multiple choice ma communication. Yani uwezo ukaamini tairi. Yani nachukua ile chuma, nikishachukua ile chuma nalifanya pa pa hiyo hiyo gorofa pa pa.
Kaka, subiri kwanza. Unajua mimi nimechoka, basi nipeleke madhara ushasema unapajua.
Yaani umechoka hata nikupeleke kwa mzee Koga, ila uwahi kufika. Ah, nenda sasa kwa mzee Koga. Wewe unamjua mzee Koga? Yaani bila nisikilize mimi mtoto town, mjanja hapa town, nikuelekeze vitu mvaki town town. Ito na ino mimi nimeshafika. Kwani vipi? Wewe umeolewa?
Ah. Hamna.
Una bwana?
Nina hela nyumbani.
Ex.
Ninayo.
Hey, hadi maex. No mabinti 2000 bwana. Yaani muolewi ila na maex. Mwisho wake wapi? Ukichanganya na wai, hajapatikanika mtoto wa kike hapo. Angalia. Huku ndo mjini.
Aya, twende.
Twende.
Eh.
Pita hivyo. Hey, umechoka eh? Sasa kama unachoka mimi nachokeshwa.
Kwa huko. Twende.
Tangulia mimi ndo mtoto town. Tangulia. Mungu bwana. Acha tu mzee Koga anafaidi.
Karibu. Karibuni.
Karibu sana mama. Yule ndo mama yako unaotakiwa kumwangalia. Pecha.
Oh, father.
Umempata wapi?
Nilikumpatia acha tu father. Yaani nilikuwa maskani nimechili yani kama hivi. Yaani nikachili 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 maskani pale. Nikajikuta kama njozi kanijia. Si unajua mzee malaika mimi. Nikakuta kama njozi kanijia kichwani kanchuzi yani. Nikasema ah, kuna mchumba anakuja yuko njiani ni mwai stand. Nikatoka lesi. Yaani kama mwendo wa Krishna. Wah! Nikafika pale stand mara pa chuma hapa hapa. Yaani nikasema hii nisimamishe kama traffic au nisimamishe kama konda? Nikasema mpaka kama konda kama traffic sieleweki. Nikatulia kama konda ndo gari yangu ambayo nairuhusu na kuisimamisha. Nikaisimamisha ile chuma. Ah! Nikakuta mchumba alikuwa wa kwanza. Sio alikuwa naye kama konda, alikaa na konda, sio hajautongoza konda. Maana nafika tu pale. Huyu hapa mchumba anashuka. Nikasema hapa saizi simuachi. Nikampokea kabashasha mwenyewe nikamkumbatia. Ila father anisifu sana. Hajagusa chini. Alikuwa anatembea kwenye kigandi. Mimi ta hatua zake zote hapa. Mimi na yani wewe father nikwenda kwa nasi.
Umeanza tena maneno yako. Mama, karibu sana nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwetu, na kama nilivyokuambia hapo awali, yule ndo mama yako unaotakiwa kumwangalia.
Asante.
Ila siku moja moja tu huwa inatokea hali ile ndo inamfika, lakini sio siku zote kama yuko vile. Na sio kwamba kazi zote basi utakuwa unazifanya wewe tu, hata mimi pia nitakuwa ninakusaidia, na ukizingatia naye mwenyewe anajiweza, hana tatizo yule iliyokuwa kubwa. Sawa mama eh?
Ila kwa na shida moja tu. Hiyo shida mara utakuta pa hapa sebuleni pa. Unaona kigai hiki chote kimelea nya. Unajua nya chote kimelea nya. Dakika mwisho tu kama mbele yani. Kama hujazoea wewe tu. Unakozika mbele tu tunatembea hewani.
Pecha. Ushike adabu yako.
Umekoma.
Usimsikilize mama. Hayo ni maneno yake tu kama unavyomjua na tantalila zake. Lakini haiko hivyo anavyokuhadisia. Sawa mama eh?
Sawa.
Haya, leta begi lako kwanza nikakuwekea.
Yo father.
Nakuja.
Oya. Sikia. Hapa ndo umefika mjengoni. Sasa mimi nikitoka usinikumbuke, unaleta habari sio sahihi. Wae, nakurudisha kwenu. Mimi ndo konta hapa kali nikuelekeza. Oya, nakurudisha bushi huko Ndolwela huko. Huko mkula mkalienge huko. Nalete mambo mengi.
Miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa.
Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Yeah. Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa. Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe, pole sana, pole. Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao, sembuse kikaragosi.